Mchakato wa Rais Samia Suluhu Hassan kukamilisha filamu maalum ya kutangaza utalii wa nchi ijulikanayo kama Royal Tour umekuwa kivutio kwa wadau wa sekta ya utalii na kupelekea sasa ujio wa mawakala wa utalii kutoka mataifa zaidi ya 30 ya nje. Taarifa ya Marcel Kitabu inafafanua zaidi.
Hayo yamebainishwa leo katika mkutano wa wadau wa sekta ya utalii nchini, Bodi ya Utalii Tanzania na waandishi wa habari, ambapo imeelezwa kuwa zaidi ya mawakala 30 wa utalii wanatarajiwa kuitembelea Tanzania baada ya kupokea taarifa hiyo ya Rais Samia Suluhu Hassan. Francis Malungu ni afisa uendeshaji mkuu Kilimanjaro International Tourism and Safaris, ambapo ameeleza namna ambavyo kampuni yao imepokea ujio huo wa mawakala hao.
Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa busara na wa makusudi wa kuitangaza Tanzania katika safari hii maarufu ya Royal Tour. Sababu kubwa za kumpongeza ni uamuzi huo wa Rais ni kwa sababu utasaidia kuongeza nguvu katika utekelezaji wa azma ya serikali ya kukuza uwekezaji na kuvutia utalii.
Kwa upande wao, Bodi ya Utalii Tanzania imewapongeza wadau na makampuni mbalimbali ya utalii kwa kuhakikisha wanakuza sekta ya utalii nchini.
Ni fursa muhimu kwetu kimkakati katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyowekewa na serikali ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 basi nchi yetu inakuwa na uwezo wa kuvutia watalii wasiopungua milioni 5 na kuliingizia taifa letu fedha za kigeni, yani dola za Kimarekani zisizopungua bilioni 6.
Sisi ni hoteli ya wazawa. Tumejaribu kutengeneza hoteli za hadhi za juu kuanzia Karatu, Manyara, Serengeti, Dar es Salaam, Zanzibar, na tunaomba yani tupate ushirikiano na bodi kuendelea mbele. Tunamuongoza sana nani Mheshimiwa Rais kutupatia support zake.